Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, na kukaribisha jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho yetu ya kila siku kutoka hapa kanisa la kwenye channel ya kanisa la saa 11. Basi kabla ya mambo yote, ningependa tuweze kupata ombi ili kisha tuweze kuendelea na kujua yaliyo mapenzi ya Mungu ni yapi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya jioni ya leo na siku hii nyingine ambayo umetujalia. Tusamehe dhambi na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Asante kwa mtazamaji anayeendelea kufuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Ikiwa lengo kuu ni kuweza kuendelea kufanya maandalizi kwa kuondoa dhambi kutoka katika maisha yetu kwa ajili ya kuwa tayari kwa ujio wako kwa mara ya pili. Tuongoze tangu sasa hadi tamati. Naye mtazamaji popote alipo anapoendelea kufuatilia mafundisho haya, uendelee kumbariki na kumleta karibu nawe. Tuunganishe wote na kamba za pendo lako. Ndilo ombi letu, tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia na hata kutujibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Basi mtazamaji, mtu wa Mungu, nikukaribishe tena jioni hii ya leo kwa kipindi na masomo ama mfululizo wa masomo yetu. Somo la jioni ya leo linaangazia uungu, linasema uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu. Uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu. Uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu.
Mbona mada hii? Ni kwa sababu swala hili limeweza kuwa changamoto kwa wengi. Wengi wameshindwa kuelewa na kubainisha hasa kati ya mema na mabaya. Na hapo ndipo shetani amedhihirisha kwamba yani ameweza kuwadanganya watu wengi na wengi wameangukia upande wake bila hata kuweza kufahamu na kupambanua mambo haya. Kwa mfano, unajua wengi huwa wanafikiria kwamba, mtazamaji, shetani, sifa moja ya shetani ni ipi? Hebu kwanza tuweze tukaangalia kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo 3, Mwanzo 3:1. Mwanzo 3:1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Yaani, hebu nirudie tena hiyo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Kumbuka kwamba Lucifer anatajwa ama anajulikana kama yule joka. Ni sawa sawa na nani? Na shetani. Na ni kwa nini alitumia nyoka? Kwa sababu sifa ya nyoka kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, shetani Lucifer ambaye baadaye alianguka sasa kwamba ni shetani, ni mwerevu kiasi kwamba amewadanganya wengi na hata wameishia kutotambua kwamba wamedanganywa. Na haya maonyo ya Kristo mwenyewe alisema ama aliwaonya wanafunzi wake alipokuwa hapo ulimwenguni ya kwamba muangalie sana asije akawadanganya. Madanganyifu yake mwovu shetani yani ni mengi kiasi kwamba ikiwa hatutaweza kuwa na macho ya kiroho, hatutaongozwa na Roho wa Kristo, tutakuwa tumedanganywa. Lugha hiyo hiyo hata Paulo anatumia anapo na kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, First Corinthians. First Corinthians. First Corinthians chapter 10. First Corinthians chapter 10 verse First Corinthians chapter 10 verse 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya yake ni ya 12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. 13. Jaribu hata tukiishia hapo 12. Anayejidhania kuwa amesimama. Tunaweza tukawa tunadhania kwamba tumesimama katika imani, kumbe hatujaweza kusimama katika imani. Mbona haya maonyo yote yameandikwa kusudi kwamba tuweze kutembea tukiwa na tahadhari? Haya yote mbona nayaleta? Kuna mambo mengi ambayo yameendelea katika ulimwengu wa kiroho, mafundisho mengi Na shetani hahitaji asilimia kubwa ili kwamba aweze kuleta uongo wake ama uongo wake aweze kuridhishwa. Yeye analeta asilimia, tuseme 1% tu, uwe na ukweli 99%, alete 1% tu, na hapo atakuwa amekuondoa kwenye ukweli wote, kwa sababu kwa Mungu hakuna kuchanganya ukweli na uongo. Ni usimame kwenye ukweli 100% ama usimame upande mwingine. Ndiyo masharti ya Mungu. Basi uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu. Tunaenda kulinganisha mambo haya ili watu wasije wakaendelea kuchanganyikiwa, kwa sababu leo hii wengi wamechanganyikiwa, hawajui tofauti ni gani, hawaoni tofauti ni gani, na hata huenda hata hawaoni makosa ya Utatu Mtakatifu, japo tumeendelea kuyazungumzia kutoka ango tofauti tofauti, bado hawajaona makosa ama ubaya ulio na Utatu Mtakatifu. Ndio maana kwamba uungu wa kweli wa Biblia sio Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu una madhara makubwa. Hata mjumbe wa Mungu Dada White alikuwa na haya ya kusema kuhusu swala hili ambalo yani aliyatabiri, aliyaona kwa wakati wake kwa kiwango fulani, na kwamba sehemu ya pili ama alfa ilikuwa imeshafanyika alfa. Sasa omega nayo ingeweza kuwa ni ya kutisha sana. Hebu kwanza tuangalie hapa kitabu kinaitwa Upward Look. Upward Look ukurasa wake ni wa 152, aya yake ni ya 5. Aya yake ni ya 5. In a representation which passed before me, katika taswira ambayo ilipita mbele yangu, I saw a certain work being done by medical missionary workers. Naliona kazi fulani ikifanywa na wamishonari wa tiba. Our ministering brethren were looking on. Ndugu wahudumu walikuwa wanaangalia hiyo kazi ambayo ilikuwa inafanywa na wamishonari wa tiba. Watching what was being done, wakiwa wanaangalia kila ambacho kilikuwa kinafanywa, but they did not seem to understand, lakini hawakuonekana kuelewa. Walikuwa wanaangalia, japo walikuwa wanaangalia, lakini hawakuweza kuelewa jambo hilo ambalo lilikuwa linafanywa. The foundation of our faith, msingi wa imani yetu, which was established by so much prayer, msingi wa imani yetu uliokuwa umewekwa sana kwa maombi, such earnest searching of the scriptures, kwa kuchambua maandiko, was being taken down pillar by pillar, ulikuwa unaangushwa nguzo baada ya nguzo. Our faith was to have nothing to rest upon. Imani yetu haikuwa na mahali pa kusimikwa. The sanctuary was gone. Hekalu ama hema ilikuwa imeondoka. Atonement was gone. Upatanisho ulikuwa umeondoka. Kumbuka kwamba walikuwa wanaangalia, ndugu wahudumu walikuwa wanaangalia, wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali walikuwa wanaangalia, lakini hawakuwa wameelewa kitu ambacho kimefanyika. Yaani hasa fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lina historia yake kwamba rasmi limepigiwa kura mwaka wa 1980. Wengi walikuwa wanaangalia, hata sasa hivi wengi bado wanaendelea kuangalia, ila hawaelewi ubaya ama makosa ya fundisho hili ni yapi. Wanaona kwamba ni sawa tu, kwamba yani halina shida, wanaona kwamba mambo yako sawa kabisa. Basi matokeo yake yalikuwa ni nini? The sanctuary was gone, the atonement was gone. Je, mtazamaji, una habari kwamba kwa fundisho la Utatu Mtakatifu, yani Pamoja na ile fundisho la Utatu Mtakatifu ama uwepo wa fundisho la Utatu Mtakatifu ama kuamini fundisho hili la Utatu Mtakatifu, kwa njia hiyo sanctuary imetoweka, atonement imetoweka. Na hiyo sitaweza kuijadili katika kipindi hiki, lakini katika kipindi kingine tutaweza kuangalia tena na kujikumbusha ni namna gani kwa fundisho la Utatu Mtakatifu sanctuary imetoweka, atonement imetoweka. Na ukumbuke kwamba sanctuary ndiyo ambayo ilitenga kanisa la Wasabato, Waadventista wa Sabato na ulimwengu wote, ama na makanisa mengine yote. Kumbuka Zaburi 77:13, Thy way, O Lord, is in the sanctuary, njia yako Bwana hii katika patakatifu. Patakatifu, hema takatifu, ndipo tunakuta kila kitu, hasa mpango wa nini? Wa ukombozi. Kila kitu kilichokuwa kinafanyika, yani kwamba hekalu. Kumbuka Musa alielekezwa kwamba tengeneza nini? Nijengee patakatifu nipate kukaa, Kutoka 25:8. Na ile hekalu ilikuwa inatengenezwa ama ilikuwa ni mfano wa hema halisi ya mbinguni. Sasa hema, yani kwamba yale mafundisho, yale maelekezo waliopewa Musa na wale wa Israeli ilikuwa inaonyesha mpango mzima wa Mungu na watu wake, na hata jinsi ya kuwakomboa, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ama shughuli zote zilikuwa zinamwakilisha Kristo mwana wa Mungu ambaye ndiye kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa basi, jambo hili Utatu Mtakatifu, uungu wa kweli, Utatu Mtakatifu, yaani kwamba uungu wa kweli wa Biblia, roho ya maandiko matakatifu ni tofauti na Utatu Mtakatifu vile ambavyo unafundishwa, japo kuna mambo ambayo yanafanana. Kwa mfano, pande zote mbili, na ndiposa uone kwamba shetani sio mjinga. Pande zote mbili pana nafsi tatu. Katika uungu wa kweli kuna nafsi tatu. Katika Utatu Mtakatifu kuna nafsi tatu. Basi katika hizi nafsi tatu tofauti ni gani? Katika uungu wa kweli tunakuta kwamba, kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Zekaria 6:13, Zekaria 13:7, shauri la amani litakuwa kati yao wawili, Baba na Mwana. Yaani milele zote umekuwepo na nani? Baba na Mwana. Nafsi ngapi? Mbili. Nafsi ya tatu inakujaje? Na ni kwa nini kwamba tukuje kuhitimishia kwamba katika uungu tunavyozungumza leo hii kuna nafsi tatu? Kwa nini? Nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara ambayo imefanyika katika hema takatifu, na hiyo kafara ndiyo password. Hebu nirudie hapo. Hiyo kafara ambayo ilifanyika katika hema takatifu ndiyo password. Naposema password, yaani ni password ya kufahamu mambo mengi. Unapofahamu kafara ambayo Kristo aliifanya katika hema takatifu, kuna mambo mengi na mengi zaidi ambayo utaweza kuyaelewa kwa urahisi, hautaweza kujikanganya. Kwa mfano, ukielewa kafara vile ambayo imefanyika kwamba aliyekuwa in the form of God, yani yuna namna ya Mungu, kwa mujibu wa Filipi 2:5 hadi 8, alikuwa yuna namna ya Mungu, akaona sio sawa kushikamana, akafanyaje? Akashuka akafanyika mwanadamu. Kafara ilikuwa imeanza kitambo katika zile enzi za milele, kwamba yani alianza nalizaliwa, na inakuja kujibu vizuri kabisa hata Mithali 8:22 teremuka hadi 20 ngapi na 9 huko, Yaani kwamba kabla ya kitu chochote nalizaliwa. Ile nalizaliwa ni kwamba alikuwa ameshazaliwa katika sura nyingine kutoka katika kifua cha baba yake, manake kwamba alikuwa ameshaanza, yani kwamba alishazaliwa katika sura nyingine, kinyume na vile ambavyo wengi ambavyo shetani amewadanganya kwamba mwanzo wa Kristo umeanzia kule. Hapana, ule si mwanzo wa uwepo wake kama nafsi. Kristo amekuwepo na Baba milele zote, na hayo yako wazi kabisa. Ukisoma hata Selected Messages book 1 page 247 paragraph 1. Vile vile usome Review and Herald April 5, 1906. Hebu nikaangalie hapo, sije nikasema mambo yangu. Review and Herald, yaani tutafsiri kila kitu ili kwamba kisije kikawa kinakanganya kwa namna yoyote ile. Review and Herald. Review and Herald 1906. Review and Herald 1906, mwaka 1906. 1906. Review and Herald. Review and Herald ya 1906 April, yani mwezi wa 4 tarehe 5. Alafu haya yake ni ya 6 na 7. Aha, yaani kwamba kwanza ya kwanza, 2, 3, 4, 5, 5. Naam, haya yake ni ya 6, haya yake ni ya 5. Tuanze na ya 5. Review and Herald April 5, 1906, paragraph 5. Natumai hapa ni 5. Ya kwamba the world, dunia, was made by him, ilifanywa na yeye, and without him was not anything made that was made, na bila yeye hakuna kitu kilifanyika. If Christ made all things, ikiwa Kristo alifanya vyote, he existed before all things, alikuwepo kabla ya vyote. Aya, the words spoken in regard to these are so decisive that no one need be left in doubt. Maneno ambayo yamezungumzwa, yaani hayahitaji kuacha mtu akiwa na shaka lolote. Christ was God essentially. Kristo alikuwa Mungu kimsingi. And in the highest sense, na katika upeo wa juu. He was with God from all eternity. Alikuwa na Mungu milele zote. God over all, Mungu juu ya vyote, blessed forevermore.
Alafu haya inayofuata, the Lord Jesus Christ, Bwana Yesu Kristo, a distinct the divine Son of God, mwana wa kimungu, the divine Son of God, mwana wa kimungu wa Mungu, existed from eternity, alikuwepo milele, tangu milele, a distinct person yet one with the Father, nafsi inayojitegemea tangu milele, a distinct person, nafsi inayojitegemea na mmoja pamoja na Baba. He was the surpassing glory of heaven. He was the commander of the heavenly intelligences. This was no robbery of God. Yaani kwamba hii haikuwa ni kwamba ni kitu cha kufanyaje, yaani kwamba sasa inarudi huko kwa Wafilipi 2:5 inaanza kuelezea the Lord possessed me in the beginning of his way, yaani kwamba hapa nalitukuka, nalizaliwa. Unaona haya mambo yanajieleza vizuri kabisa kwamba hakuna kipindi, hakukupata wakati wowote, hata huko enzi za milele ambapo Kristo hakuwepo kama nafsi ambayo inajitegemea. Yaani kwamba wamekuwepo wawili tangu milele zote. Na ndugu mtazamaji, hebu tuweze kuelewana hapa vizuri kabisa kwamba maandiko yako wazi kabisa, roho ya unabii iko wazi kabisa. Ndio maana hata ile Yohana 1:1 ya kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo. Kwa kizungu inasema in the beginning there was the word and the word was with God. Najua hata Kiswahili kinakanganya kwa sababu the word was with God. Sasa Kiswahili naye neno alikuwa, ingesema kwamba naye neno alikuwa na Mungu. Hiyo sijui kama imeeleweka vizuri. Yaani kwamba the word was with God, naye neno alikuwa na Mungu. Sio kwamba naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa na Mungu. Hiyo ndio kizungu. Kwa hivyo kwamba yote yanaweka wazi kwamba hakukuwepo kipindi chochote wakati wowote ambapo Kristo hakuwepo kama nafsi inayojitegemea, a distinct person. So we had two distinct persons milele zote, Baba na mwanawe. Kristo, yaani kimsingi Kristo hana mwanzo. Ndio maana kwamba God, Christ was God essentially, kimsingi, and in the highest sense. Highest sense, Kristo alikuwa ni Mungu. Alishuka akaachana na hayo mazingira kwa hiari bila kulazimishwa, akafanyika mwanadamu. Yaani akafanyika, tuseme kwamba akafanyika kiumbe. Hicho ni kitendo cha kujikana nafsi. Na ndio maana tunakuja kuona kwamba Selected Messages Book 2 page 185 paragraph 1, bila kujikana nafsi kama vile Kristo alijikana nafsi, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Basi kumbuka, uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu. Tofauti zilizopo tumeshaangalia kwamba hapa kuna nafsi tatu katika uungu wa kweli na katika Utatu Mtakatifu kuna nafsi tatu. Sasa hapa upande wa uungu wa kweli kwamba nafsi tatu milele zote kumekuwepo na nafsi mbili, lakini kafara ya Kristo katika hema takatifu, hiyo kafara inafanyikaje? Ilikuwa ni matakwa ya nini? Ya agano la milele, kwamba kuna agano la milele ni makubaliano, it's an agreement between the Father and the Son. Ni makubaliano baina ya Baba na mwanawe kwamba Kristo ndiye alichukua mauti yetu. Desire of Ages page 25 paragraph 2, alikufa mauti yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake, yaani kwamba Baba ana uzima wake, amekuwa na uzima wake milele zote. Kristo naye amekuwepo na uzima wake, na ndiposa kwamba yeye ametoa uzima wake, na sasa sisi ndio tunapokea uzima huo. Uzima huo ambao tunaupokea ni nini?
Ni Roho Mtakatifu. Kristo ndiye amekufa kwa uzima huo wake. Baba kwa namna yoyote hajaweza kutoa kwamba hajakufa kwa uzima wake. Unajua tunaposema kufa kwa uzima wake, kifo yani kwamba Mungu, kwa sababu Mungu hafi, Kristo yeye amekufa kwa namna gani? Ya kwamba ule uzima wake tena yeye hautumii uzima huo wake, lakini ametengwa na uzima huo wake, yaani kwamba ametengwa na Roho wake Mtakatifu. Na kutengwa na Roho wake Mtakatifu iliwezekanaje? Ni baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, haingewezekana Roho wa Kristo aweze kujitegemea kama nafsi huru kutokana na lile umbo lake la kiroho. Ndio maana kwamba Baba, kwamba Mungu ni roho, ako na uzima ndani yake. Yaani uzima wa Baba, uzima wa Mwana ni sawasawa na sisi vile tunasema kwamba uzima huu katika ama uhai huu katika damu, damu yangu na damu ya mwanadamu na damu yako mtazamaji, kwamba kwa njia hiyo haingewezekana kwamba Baba ajitenge, yani Roho wake Mtakatifu ajitenge kutokana na umbo lake la kiroho. Yaani kwamba kwa kifupi Roho wake Mtakatifu hajatengwa ama hakuwahi tengwa na lile umbo lake la kiroho, ila Kristo amekufa katika hali hiyo ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, na kwa njia hiyo Roho wake Mtakatifu ametengwa kutokana na umbo lake, kwa sababu umbo lake la kiroho leo hii hayuko katika hali hiyo, anaishi akiwa ni mwanadamu. Ibrania 7:24, mwanadamu Yesu Kristo, na hata ni Timotheo wa kwanza 2:5, mwanadamu Yesu Kristo ndiye mpatanishi wetu, mwanadamu aliyetukuzwa ndiye kaka yetu kule mbinguni. Sasa kwa hali hiyo Roho wake Mtakatifu anajitegemea kama nafsi huru. Hiyo inapata kwenye Manuscript Releases, inaitwa 14MR, page 23 paragraph 2. Cumbered with humanity, akiwa amezingwa na ubinadamu. Kristo akiwa amezingwa na ubinadamu, akiwa amezingwa na ubinadamu, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo hangekuwa kila mahali mwenyewe. Therefore it was altogether for their advantage, yani kwamba ilikuwa ni kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake, awatumie Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake ulimwenguni. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yani Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa, akiwa amefanyaje? Amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Sasa ndugu mtazamaji, watu wa Mungu, kuna wengi ambao leo hii wanashindwa kuelewa kwamba baada ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, kuzaliwa kwa sura nyingine kwa Kristo kunafanyikaje? Kwamba huyu Kristo alikuwa yuna namna ya nani? Ya Mungu, lakini leo hii hayuko katika hali hiyo. Hali hiyo hayuko katika hali hiyo. Inamaanishaje? Anaishi akiwa ni mwanadamu, yani kwamba kuna combination of humanity and divinity, hali ambayo haikuwepo milele zote. Initially ilikuwa ni uungu safi, pure divinity, if you can put it like that, just like as the Father is, yani vile ambavyo Baba yupo ndivyo hivyo Kristo naye alikuwa. Lakini leo hii baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine, na hii kuzaliwa Kwake katika sura nyingine ijaanza leo, imeanza pale huko enzi za milele. Ndiposa hata malaika wanapoumbwa wanamkuta Kristo ako na umbo kama la kwao, wakadhani kwamba ni kiumbe mwenzao. They mistakenly wakaanza, yani kwamba Lucifer akaona kwamba ya inambidi hata yeye aingie kwenye mabaraza ya amani kule mbinguni, lakini hakuwa ameelewa kwamba Kristo alikuwa ameshazaliwa katika sura nyingine. Ndio maana ilimbidi Baba aweze kuelezea the true position of his son, na ndiyo maana aliwaagiza malaika kumwabudu mwanawe. Na kile kitendo cha Kristo kufanya haya yote, yani kwamba alijiweka chini ya mapenzi ya Baba yake, na sawasawa alipozaliwa pia kama mwanadamu, bado Baba aliwaagiza malaika wafanye nini? Wamwabudu mwanawe, kwa sababu alipozaliwa kama mtoto hapo ulimwenguni alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Yaani alikuwa ni mwana wa Mungu ambaye alishuka tena akazaliwa hapa kama mwanadamu, tena ni mwana wa Mungu katika upeo mpya. Basi tunaona hapa kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, yaani kwamba kutenganishwa kwa ubinadamu na uzima wake. Unakuja kuona kwamba nafsi mbili za Kristo, huyo mmoja, yaani Kristo anamiliki nafsi mbili. Ya kwanza ni nini? Kuna Roho Mtakatifu kama nafsi, uzima wake unajitegemea, independent thereof, ukiwa unajitegemea, hiyo ni nafsi ambayo inajitegemea. Haya, kisha tuko na nini? Ubinadamu wake, na ubinadamu wake unaeleweka vizuri kwamba Luka 1:35, malaika anamwambia Maria, nguvu zake aliye juu zinakushukia juu yako, ama zitakujilia juu yako, nawe utazaa kitoto, nacho utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Yaani kwamba Kristo amezaliwaje? Holy Ghost alishuka juu ya Maria, na hiyo ni combination of humanity and divinity. Kwa namna gani? Yai la nani? La Maria na mbegu ya Holy Ghost ndiyo matokeo ya Kristo ama ya Yesu hapa duniani. Na kuna maana kwamba mbona Kristo na mbona Yesu? Kristo ni hali ya mbinguni, yani kwamba mbinguni, his divine nature. Yesu ni hapa duniani, kaka yetu ambaye amezaliwa kwa namna hiyo. Sasa kwa hali hiyo, ule ubinadamu ni matokeo kwamba yani Holy Ghost ndiye baba wa nani? Wa Kristo, wa Yesu hapa ulimwenguni. Nafsi hiyo ambayo haikuwepo, that is like God man personality. Na inakuwaje God man personality? Ni kwa sababu Holy Ghost ndiye amemzaa katika tumbo la Maria. Sasa hiyo ni nafsi ambayo haikuwepo milele zote. Unakuja kuona kwamba hizi nafsi tatu yani ya tatu imeongezeka kwa sababu gani? Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, haikuwepo milele zote. Lakini pia tunakuja kuona kwamba Roho Mtakatifu kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa ametengwa kama nafsi huru, independent thereof. Basi unakuja kuona ya kwamba Kristo anamiliki hizo nafsi mbili na ni za mmoja huyu, na hiyo ndiyo siri. Yaani kuelewa haya lazima uwe umeelewa kafara ambayo Kristo alifanya, na kuelewa kafara hiyo ambayo Kristo alifanya ndiyo password ya kujua mambo haya ya uungu, ya kuelewa vizuri kabisa bila kujikanganya. Na utakuja kuelewa kwamba kuna kipindi cha nini, kabla na baada. Kwa mfano utakuja kuona ya kwamba baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo alijiweka chini ya mapenzi ya baba yake, na hapo ndipo angeweza kumtambua baba yake kama mimi, yani baba yangu ni mkuu kuniliko. Ni wakati gani? Kama vile tunavyosoma ile Selected Messages book 1 page 57 ya kwamba time and place should be considered. Sasa alifanyika mtumwa, mtumishi. Ila sasa tusije tukachukulia utumishi wake kwamba ni mdogo ama kwamba ni Mungu mdogo. Christ was essentially, ama kimsingi alikuwa ni Mungu ambaye hana mwanzo.
Basi nafsi tatu katika uungu ni tofauti na Utatu Mtakatifu. Hapa ni kwamba milele zote zimekuwepo nafsi mbili, Baba na Mwana, na baadaye katika kuzaliwa katika sura nyingine ndipo tunakuja kuona kwamba kuna nafsi nyingine ambayo imezaliwa ambayo haikuwepo, imeongezeka kwa ajili ya mpango wa uokovu. Na nafsi hii ni nini? Ubinadamu, yani ule ubinadamu ambaye alizaliwa hapa ulimwenguni akiwa amechanganyika na nini? Yani kwamba baba yake ni Holy Ghost, ni nafsi ambayo haikuwepo, lakini baada ya kumaliza shughuli zake hapa tena anapaa mbinguni akiwa na alama za misumari, na hiyo nafsi ambayo ni ya kuzaliwa sasa yaani binadamu wake tena umechukua nafasi ya pili katika uungu. Hebu sikiliza hapo kwamba tumewekwa karibu sana na Mungu kuliko ambavyo tungekuwa tumeanguka. Hiyo unaweza ukaisoma kwenye Desire of Ages page 25. Sasa nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara aliyoifanya Kristo kwenye hema takatifu, na hiyo ni kwa kusudi la kutusaidia tuweze kuuishwa, tupatanishwe na nani? Na Mungu wetu. Na unakuja kuona kwamba hiyo ndiyo inaendelea kuleta picha ya kwamba sanctuary imeenda, atonement imeenda. Imeenda kwa namna gani? Upatanisho umeondoka kwa namna gani? Nafsi hii ambayo imezaliwa ya tatu ni matokeo yake ya kwamba Roho ametengwa, yani uzima wa Kristo umetengwa kutokana na ubinadamu wake kusudi tuweze kupokea ama kurithi uzima huo. Kumbuka, tunapopokea ama kurithi uzima wa Kristo ndiyo njia ya kupata nguvu ya kushinda dhambi. Ukisoma kitabu ni kile cha Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, haya ya kwanza, 2 na 3. Uovu ungeshindwa tu na nafsi ya tatu katika uungu. Nafsi ya tatu katika uungu ni uzima wa Kristo unaojitegemea, ni uzima unaojitegemea. Yaani hizo zote ni siri ambazo ndiposa tuweze kuelewa mambo haya, lazima tuweze kuenda kwa mambo haya kwa unyenyekevu na bila kutumia nguvu nyingi, bila kupigana. Mambo haya yataeleweka tu. Hahitaji utetee na mambo mengi ya hapa na kule, kuna nguvu zako zote. Yaani ukweli unajitetea wenyewe. Facts from the Bible and the Spirit of Prophecy inaweka mambo wazi. Nafsi ya tatu katika uungu ni uzima wa Kristo, the soul of his life, nafsi ya uzima wake. Ndiposa katika Utatu Mtakatifu unakuja kuona kwamba kuna nafsi tatu kwa mujibu vile wanafundisha kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Ikiwa nafsi zote tatu ni za milele, inamaanisha hivi? Inamaanisha kwamba Kristo hajalipa deni. Za milele inamaanisha hakuna hata moja ambayo imefanya nini, imetoa kitu fulani. Yaani hivyo kwa kifupi inamaanisha hakuna kitu Kristo amekitoa. Ikiwa Roho Mtakatifu amekuwepo enzi zote kama nafsi iliyojitenga, na hapa tunapokuja tunaona kwamba Kristo hakika alitoa uhai wake, ametoa uzima wake, na uzima wake ndiyo hiyo kwamba ndiyo Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana inaeleza vizuri kwamba Yohana 14 alikuwa anaahidi kwamba nitamtuma mfariji mwingine. Mfariji mwingine aliyekuwa atumwe ni nani? Ni uzima wa Kristo. Ndio maana kwamba Yohana 15:13 yeye amekufa, yani kwamba amekufa kwa ajili ya marafiki zake, mimi na wewe. Utatu Mtakatifu unakataa kafara ya mbinguni katika hema takatifu. Review and ni Manuscript Releases, volume yake ni ya 12, page 409, paragraph 1. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Yaani kuna kafara mbili, ya mbinguni katika hema takatifu na nyingine ni pale msalabani. Ya mbinguni ndiyo ya kwa ajili ya regeneration ama kutuisha, yaani pasipo kutambua kafara ambayo Kristo aliifanya, na hiyo ndiyo password ya kufahamu mambo haya na hata ya kutojichanganya. Ukijua Hii kafara ambayo Kristo aliifanya, mambo mengine yote yanaeleweka, yani vizuri kabisa. Password, pasipo password huwezi ukaingia kwa mfano kwa hiki chombo. Kama huna password utajuaje mambo yaliyo hapo? Yaani kwa kujua password ndio unaweza ukaingia hapo ukafanya ukarabati wako na ukaangalia na ukaona haya mambo vile yalivyo. Sasa ni vivyo hivyo katika uungu, password ni kuelewa kafara ambayo alifanya Kristo. Mambo mengine yote yanakuwa rahisi kwa kuelewa. Hautakuwa unajichanganya kwa sababu utakuwa unakuta kuna fungu fulani, kuna nukuu fulani. Sasa ukisoma nukuu hii unakuta ingine inapinga hii ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu unafaa uelewe na uunganishe mambo haya bila kugongana, kwa kujua kafara ambayo Kristo alifanya katika hema takatifu. Kwa hivyo tofauti iliyoko hapo ni kwamba ingawaje kuna nafsi tatu sehemu zote mbili, uungu wa kweli, nafsi ya tatu ni matokeo ya kafara aliyoifanya Kristo mbinguni. Na hii ndiyo maana wengi hawajaweza kufikia, yani kwamba wanadhana ya kwamba hauwezi ukashinda ukafikia kiwango cha kuwa umeshinda dhambi. Lazima tushinde dhambi kwa sababu tumepewa uwezo, tumepewa njia, imeandaliwa. Kristo ndiye njia, ametuandalia njia kwa ajili ya nini? Ya kutoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya tatu katika uungu. Na Baba hajakufa. Hebu sikiliza hapo, Baba hajakufa kipindi chochote. Kristo amekufa kwa namna gani? Kama Mungu kwa namna gani? Ile hali ya kwanza yake ya kuwa uungu safi, aishi kwa hii hali hiyo, anaishi akiwa ni humanity and divinity combined, yani kwamba kwa mmoja huyu uungu wake unajitegemea, ubinadamu wake unajitegemea. Na hapo usije tena ukachanganywa kwamba Holy Ghost ndiye alimzaa Kristo tumboni mwa Maria, na sasa matokeo hapo ni humanity and divinity combined. Kwa nini? Kwa sababu aliyemzaa ni ule uzima wake ama Holy Ghost, nguvu za Mungu. Kwa njia hiyo nafsi ya tatu ni humanity and divinity combined. Alafu Holy Ghost ule uzima wake aliyoweka kando ni nafsi ambayo inajitegemea. Sasa hayo ni vizuri pia kuweza kuyapambanua hivyo na kuyaelewa. Kwa upande mwingine, nafsi tatu hai za milele, hiyo ni makosa makubwa. Hiyo inamaanisha ama inaondolea mbali kafara aliyoifanya Kristo katika hema takatifu, kwa sababu kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu inaeleza kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote kama nafsi ambayo inajitegemea. Hapana. Kwa sababu gani? Yaani kwamba Roho Mtakatifu haingekuwa nafsi ambayo inajitegemea hadi pale Kristo alipochukua ubinadamu, na kwamba alipokuwa katika umbo la kiroho. Na hilo umbo, kwa mfano, hebu tafakari swali hili. Kabla hajakuja hapa alikuwa ni Mungu kabisa katika ile hali yake. He was God in the highest sense and essentially. Alikuwa katika hali hiyo. Roho wake hangeweza kujitegemea kutokana na umbo lake la kiroho, lakini alipozaliwa katika sura nyingine, kumbuka umbo lake limebadilika, limekuwa kama la malaika, yaani kwamba na baadaye mwanadamu. Sasa anatengwa ama anatenga ule uzima wake kutokana na umbo lake la ubinadamu na kujitegemea ama and independent thereof. Mambo haya ndivyo yalivyo na hayahitaji manguvu vile tumesema hapa, ni kujisomea mwenyewe na kuunganisha uone kama ndivyo yalivyo. Basi pande hizi mbili, uungu wa kweli, Utatu Mtakatifu, makosa makubwa. Uungu wa kweli unakubali ama unadhamini kafara ya Kristo katika hema takatifu, kwamba matokeo yake ndipo tunakuja kukuta nafsi ya tatu katika uungu, ikimaanisha kwamba nafsi zote sio za milele, bali mbili ndizo za milele, Baba na Kristo, na baadaye ubinadamu wake sio wa milele. Haya, Utatu Mtakatifu, nafsi zote tatu ni za milele. Hiyo ni uongo na ni uongo kabisa, na ndio maana tulianza kwamba shetani ni mjanja, atawadanganya Wengi watakuwa wanaangalia hivi, hawaoni tofauti, wanaona tu nafsi tatu. They don't see any problem. There is a very big problem. Kuna shida kubwa tena sana. Imeondoa sanctuary, imeondoa atonement. Imeondoaje sanctuary? Imeondoaje atonement? Kumbuka nafsi ya tatu katika uungu ambayo sasa ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo ambao unajitegemea, ni kwa njia hiyo ndiyo tunashinda dhambi. Kumbuka lengo kuu, yaani shida ambayo ilimkabili Mungu ni kutenga dhambi kutokana na watu aliowaumba kwa mfano wake. Sasa ndiposa aweze kutenga ama aweze kututakasa na kutusafisha tuweze kuwa kwa mfano wake, ilibidi kwamba njia itengenezwe ama iandaliwe, na njia hiyo ni Kristo. Kumbuka Yohana 14:6, Kristo ndiye njia. Ameiandaa njia kwa njia gani? Ya kutoa uzima wake ama uhai wake, Roho wake Mtakatifu. Nafsi ya tatu katika uungu. Unapopokea Roho Mtakatifu ndani yako unapata nguvu ya kushinda, na ndio maana baada ya kubatizwa, yaani kwamba mbona hakuna nguvu ya kushinda? Haijalishi umebatizwa kwa jina la Yesu ama nani ama namna gani, mbona hujapata nguvu ya kushinda? Ni kwa sababu haujafahamu siri hizi. Siri hii ni kwamba umeamini nini? Lazima uwe umeamini kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako na akatoa uhai wake, uzima wake, Roho wake Mtakatifu, na hiyo ndio njia tu ya kushinda dhambi. That is the secret of overcoming sin. Utatu Mtakatifu una nafsi tatu ndio, lakini sasa zote ni za milele, ni makosa. Roho Mtakatifu ni matokeo, ni uzima wa Kristo ambao ameutoa kwa ajili yetu. Pale msalabani anaposema ya kwamba roho yangu naikabidhi mikononi mwako, yaani kwamba tena hangeweza kurudi katika ile hali ya kwanza ya kuwa uungu safi, ikimaanisha kwamba it was over. Henceforth ameachilia uzima huo, umetengwa, umejitegemea, kusudi tuweze kuupokea ama kurithi. Na ndiyo maana sisi wote wale tunaompokea, Yohana 1:12 anatupa uwezo wa kufanyika wana na binti za Mungu. Sio wote wanaopokea Roho Mtakatifu, ni wale tu ambao wanakubali yale ambayo mbingu imefanya kwa faida yao. Kama haudhamini, utapokeaje uwezo huo? Haiwezekani, utakuwa unaendelea kutenda dhambi. Na ndiyo maana tunaendelea kukazia hapa ya kwamba ni sawa kuendelea kuripoti matukio ya hapa na kule, ya kwamba hebu angalieni mwaka huu, sijui 2025, 2025, kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kufanyika. Serikali, mambo, viongozi wanaendelea kujipanga, ila wewe umejipangaje? Kama haujafahamu kafara ambayo Kristo aliifanya, utashindaje? Utakuwaje na nguvu, stamina ya kusimama kwenye ukweli? Utaanguka tu, hautaweza kuwa umefikia kiwango cha kushinda dhambi. Lazima tujue siri ya kushinda dhambi, na siri ya kushinda dhambi ni kujua uungu wa kweli. Uungu wa kweli sio Utatu Mtakatifu. Ni sawasawa na wale wanaofundisha kwamba hakuna nafsi tatu katika uungu, yaani kwamba wote wanaangukia kwenye gari moja, wanakataa kafara ya mbinguni. Lengo kuu ni kukataa kafara ya mbinguni, hata si kwamba kusema sijui Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, mambo kama hayo. Shida kubwa ni sawa, hakuna Mungu Roho, kuna Roho wa Kristo, uzima wake, lakini uzima wake unajitegemea. Sasa hapa kwamba wale wanaosema tena kwamba hakuna nafsi tatu katika uungu pia wanaanguka kwenye shida hiyo hiyo ya kwamba wanakataa nini? Kafara aliyoifanya Kristo. That is what we can term as the bloodless sacrifice, kama ile aliyoifanya Kaini. Umwawaji wa damu. Kristo amemwaga damu yake. Ingawaje tumezoea ile damu ya msalaba tu, damu ya msalaba. Kumbuka ubinadamu ndio ulikufa pale msalabani, yani damu ya ubinadamu ndiyo imemwagika pale msalabani. Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kristo amemwaga Roho wake Mtakatifu, uzima wake, kusudi tuweze kuweza kutakaswa, kusafishwa Na kuwa wasafi. Na ndiyo hata maana ya meza ya Bwana. Damu tunayoinywa ni Roho wa Kristo ama Roho Mtakatifu, ndiyo tunatakaswa. There is power in the blood. There is power in the Holy Spirit. Ukipokea Roho wa Kristo unapata nguvu ya kustahimili na kushinda majaribu na kumshinda shetani. Lakini bila nguvu hiyo utashindaje? Christ has given us his spirit that we may overcome sin. Lakini ikiwa tujafahamu haya, tutashindaje? Hatuwezi tukashinda mambo haya, itakuwa ni vigumu. Basi ukisoma Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 827, Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. Yaani pasipo Roho wa Kristo ndani yetu, mawazo yetu yataendelea kuwa ya ovyo. Utajitahidi kuwaza mambo ya kimbingu, lakini bado utakuwa unakuta kwamba bado ni mambo ya kiulimwengu. What we need is a remedy, and that remedy, suluhu ni Roho wa Kristo. Ni Roho wa Kristo. Kusema kwamba daima Roho Mtakatifu alikuwepo nafsi tofauti kabisa kutoka kwa Kristo, yani kwa sababu wengi, kwa mfano Utatu Mtakatifu na wale wanaoamini fundisho hilo wanaamini hivyo ya kwamba Roho Mtakatifu daima alikuwa nafsi tofauti kabisa kutoka kwa Kristo. Hiyo ni makosa makubwa. We need the Holy Spirit which is Christ. Haya mambo yako hivyo vizuri kabisa. Ilikuwa nafsi tofauti wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kwa hali ya kwamba haikuhusisha wasifu na wa fikra za ubinadamu wa Kristo, lakini sio tofauti kutoka kwa asili ya kwanza kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na uendelee kusisitiza jambo hili Ibrania 9:16-17, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Paulo anazungumza mambo hayo mazito, na haya yote yaani yanaua Utatu Mtakatifu. Aliyelifanya agano ni Kristo. Sasa mauti yake lazima yawepo milele kwa namna fulani. Yamekuwepo milele kwa namna fulani. Kwa aina gani? Mwanzoni hapo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa sawa na baba yake, kama vile baba. Na ndio maana tutakapokuja kufika mbinguni, tutakapomwona Baba vile alivyo, ndipo tutakuja kushangaa, kumbe hivi ndivyo Kristo alikuwa. Lakini Kristo leo hii hayuko katika hali hiyo. Ndiyo maana ya kwamba mauti yake yanadumu milele zote. Kwa hivyo agano liko na nguvu, na kwa njia hiyo amekufa kwa kitu fulani. Kitu gani? Yaani ile hali yake ya kwanza ya kuwa, zile sifa omnipresent, omnipotent, omniscient, zote aliziachilia, kwamba yaani akaachilia na uzima wake kusudi tuweze kuuishwa. Na ndio maana ataishi milele kama mwanadamu aliyetukuzwa, kaka yetu aliye katika mkono wa kuume wa baba yake mbinguni. Ndiyo siri hiyo. Anaishi akitegemea uzima wa baba yake. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa ameshajiweka chini ya mapenzi ya baba yake. Na ndiyo maana kwamba ule uzima wake aliuachilia, aliukabidhi mikononi mwa baba yake, na zile sifa tena sasa angezitumia kwa kufanya mapenzi ya baba yake, lakini sio mapenzi yake. Hicho ni kitendo cha kujishusha kabisa. Amini, mambo hayo yako vizuri kabisa na yako wazi. Tunahitaji hapa kuendelea kuangalia.
Kujifunza mambo haya. Nilikwambia kwamba hayahitaji manguvu, yaani yako wazi kabisa, yanajieleza yenyewe. The Upward Look page 141. Lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili. Mungu akidhihirishwa wapi? Katika mwili. Timotheo wa kwanza 3:16. Nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nguvu hii tunaweza kushinda silka zetu za uovu. Yaani kwa nguvu hii, hebu kumbuka hiyo mambo, kauli hiyo, kwa nguvu hii, kwa uzima huo wa Kristo ndipo tunaweza tukashinda uovu na hivyo kuboresha tabia zetu zisizo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Hiyo ni barua ya 79 Mei 7 mwaka 1903. Letter 79 May 7, 1903. Vile vile Upward Look page 141. Fundisho la Utatu Mtakatifu halihusishi kupangwa kwa ubinadamu wa Kristo katika uungu milele. Does not include the adoption of Christ's humanity into the Godhead forever. Halihusishi mambo hayo. Na unaweza ukayasoma hata kwa Desire of Ages page 25. Ubinadamu umeasilishwa katika uungu. Soma kitabu kinaitwa Heaven 72, page 72, page 73, page 74. Utaona kwamba Mungu ameasilisha ubinadamu wa Kristo katika uungu. Vile vile ukisoma hata maandiko matakatifu Hebrews chapter 7 verse 24, ni mwanadamu Kristo Yesu aliye mpatanishi wetu. Haya, Timotheo wa kwanza 2:5, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu hakuwepo milele zote, ni nafsi ambayo imeasilishwa kwenye uungu. Sasa hapo fundisho la Utatu Mtakatifu halihusishi kupangwa kwa ubinadamu wa Kristo katika uungu milele. Umeona tofauti hiyo? Haya, fundisho la Utatu Mtakatifu huruhusu nafsi za uungu kama sehemu za uungu na kusema kwamba ni kitu kimoja, wako sawa na ni wa milele, wameanza kuwepo kipindi kimoja, wako sawa, ikimaanisha kwamba yani wako sawa inamaanisha kwamba Baba naye alikufa. Kukua sawa inamaanisha pia kwamba Baba naye alikufa. Kukufa kwa namna gani? Yani kwa ajili ya kulipa deni. Lakini je, Baba alikufa? Hamna. Aliyekufa ni Kristo. Na kwamba wameanzia kuwepo kipindi kimoja, yani kwamba Roho Mtakatifu, ubinadamu wa Kristo sio wa milele, ila kumbuka hivi, ila uzima wa Kristo, uzima wa Baba, yani Roho Mtakatifu, asili ya ndani ya Baba na ya Mwana, imekuwepo milele zote, lakini sio kama nafsi iliyojitegemea ama iliyojitenga. Inajitenga kama nafsi wakati gani? Alipozaliwa katika sura nyingine. Haya mambo lazima tuiendee tu pole pole. Selected Messages book 1 page 244. Yaani hapa lazima tuende kunyenyekevu. Kuna mambo makubwa ambayo yako hapa, ndipo tuweze kuyapambanua na kuyaelewa. Na ukiona hujaelewa hili somo halijaingia, usijihangaishe, tulia, omba na uwe na roho ya kutaka kujua. Mungu mwenyewe akufundishe, akufunue akili uweze kuyaelewa mambo haya. Na siri nyingine, mambo haya ili ukuje kuyaelewa lazima na matengenezo ya afya nayo uyazingatie. Lakini ikiwa unakula na kunywa tu kawaida kinyume na maagizo na masharti ya afya, huwezi ukaelewa mambo haya. Ndizo siri hizo. Kuna siri kubwa sana. Basi katika uungu wa kweli wanadamu wamekumbatiwa. Unaona uungu wa kweli, wanadamu, mimi na wewe tumekumbatiwa kwa namna gani? Kwa Kristo kutua asili ya mwanadamu Milele kama sehemu ya nafsi yake ya uungu. Tumekumbatiwa. Yaani ndio maana kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Sasa kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu, ubinadamu wa Kristo sio kila kitu kwetu, kwa sababu umekuwepo milele zote. Na kama umekuwepo milele zote, inamaanisha kwamba mwanadamu yani amekuwepo milele zote. Lakini unajua kwamba katika uumbaji mwanadamu hata ameumbwa siku ya sita. Sasa binadamu ni nafsi ambayo imekuja baadaye, imeongezeka katika uungu. Katika uungu wa kweli, fundisho kuu fundisha kusudi dhahiri la kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, na asili ya ubinadamu wa Kristo. Yaani incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, ndiyo password na ni kila kitu, na ni lazima tuweze kuelewa mambo haya na kuyafahamu vizuri kabisa, na ni nini ambacho Mungu anamaanisha. Pengine nisome nukuu ya mwisho hapa ambayo inaangazia jambo fulani la muhimu, inatoka kwenye The Faith I Live By, FLB, page 45. The Faith I Live By, yaani imani ninayoishi kwayo. Dada White anaandika hiyo imani aliyokuwa anaishi kwayo ni gani? Na kama unamwamini, anasema hivi, anasema aha, The Faith I Live By, page 46, paragraph 8. And this wonderful mystery. Siri ya ajabu ni nini? The incarnation of Christ. Eh? Anasema and this wonderful mystery, na hii siri ya ajabu, the incarnation of Christ, kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, and the atonement that he made, na upatanisho aliyofanya. Amefanya upatanisho kwa njia ya uzima wake, kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. There is no another way. That is the only way he has made atonement. That is the only way Christ has made atonement, through his Holy Spirit, kwa kutoa uhai wake, damu yake. Damu inatakasa, damu inayotutakasa na kutusafisha, ndugu, ni Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Hebu soma kitabu cha Titus, Tito 3:5-6. Tunasafishwa kutokana na Holy Ghost ambaye alitumwagia kwa njia ya Kristo. Basi, and this wonderful mystery, the incarnation of Christ and the atonement that he made. Mambo haya mawili, incarnation, atonement he made, must be declared to every son and daughter of Adam. Lazima yatangazwe kwa kila wana na binti wa Adamu. Mtazamaji, we ni mmoja ambao wamehusishwa hapo kama wana na binti wa Adam, yaani wanadamu wote lazima wafahamu mambo haya, the incarnation of Christ and the atonement he made. Lazima tujue mambo haya, alichokifanya Kristo ni nini, na hii ndiyo maana ya kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa Yesu Kristo wa pekee, yaani na Yesu Kristo aliyetumwa, alitumwa, alifanya nini? Ni nini amekifanya kwa ajili yetu? Kujua tu kwamba kuna Baba na kuna mwanawe, hivyo tu, it is not enough. Alifanya nini? What has he done? Who is Christ? Basi Mungu atusaidie. Mtazamaji, naye Mungu akusaidie. Tuendelee kujifunza mambo haya na tuendelee kutafakari na kuendelea kufanya research, more research on this using the Bible and the spirit of prophecy. Ukweli wote upo wazi. Ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa maarifa, Yakobo 1:5-6, basi na aje. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Maarifa haya yako wapi? Yako kwenye maandiko matakatifu, roho ya unabii, na zote zinaenda pamoja, hakuna inayopinga nyingine. Hebu na Mungu akubariki mtu wa Mungu. Hadi tena wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza mambo haya zaidi. Kusudi ni Watu wa Mungu waweze kuelewa ni nini ambacho mbingu imekifanya. Ni gharama gani ambayo mbingu imeenda kwa ajili ya kukuokoa na kuniokoa mimi, kwa kumtoa Kristo aje ulimwenguni kutuokoa. Mungu alitoa, yani kwamba ametupa mbingu zote, na mbingu zote kwa zawadi moja kubwa ya kudhamaniwa ni nini? Ama ya kudhaminiwa ni Roho Mtakatifu. Is the greatest gift that heaven could give us through Jesus Christ. Mungu akubariki. Basi tumalize kwa ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi tamati. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayeendelea kufuatilia mambo haya. Hebu kamsaidie aweze kuelewa hali halisi vile mambo yalivyo, akujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, na kila ambacho umekifanya, mbingu zimekifanya kwa ajili ya uokovu wetu. Yaani sayansi hii, sayansi ya ukombozi iweze kujulikana, kuzaliwa katika sura nyingine, upatanisho alioufanya Kristo ujulikane kwa kila mwanadamu, na watu waweze kufahamu mambo haya na kuyaelewa na kuyapambanua, wasije wakaendelea kukaa kwenye udanganyifu wake mwovu Shetani. Mapenzi yako yatimizwe, tulinde tena hadi wakati mwingine. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.